Hizi ni habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Rais mstaafu Daniel Arap Moi anatarajiwa kuzikwa nyumbani kwake eneo la Kabarak, kaunti ya Nakuru, Jumatano wiki ijayo ambayo ni Februari 12 mwaka huu. Moi alifariki dunia mapema hiyo jana alipokuwa anapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi baada ya kuugua kwa muda mrefu, huku akifariki akiwa na umri wa miaka 96. Ibada ya wafu ya mzee Moi inatarajiwa kufanyika katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani Jumanne wiki ijayo, kulingana na taarifa kutoka kwa familia. Moi alitawala nchi hii kwa miaka 24 kutoka mwaka 1978 hadi mwaka wa 2002. Baraza la magavana nchini hii leo limefika katika makazi ya mzee Moi ya Kabarnet Gardens eneo la Kibra hapa jijini Nairobi ili kuifariji familia mwenda zake. Baadhi ya magavana waliofika eneo hilo ni magavana Okoth Obado wa Migori, Mohamed Ali wa Marsabit, Jackson Mandago wa Uasin Gishu, Mwangi wa Iria wa Murang'a, Mohamed Kuti wa Isiolo na Amason Jeffa Kingi wa Kilifi. Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa baraza hilo ambaye pia ni gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, amesema kwamba wameleta rambirambi zao kutoka kaunti zote 47 wanazowakilisha, huku taifa hili likizidi kumwomboleza mzee Moi.
Extending our pole to our father, to Gideon's father in the family, but more so to represent the voice of the village. If you go to the village, they are all talking about Moi because Moi had a way of touching the ground. The people who are now at their middle age were actually children when Moi was the president of this nation. And that's where we are. Therefore, whatever we are conveying, we are conveying the voice of the whole nation, the voice of the middle age, especially, who are now fathers down there at home. So to Gideon and your family, we are with you. And we also recognize, we know that we've seen you, that an apple doesn't fall too far away from the tree. And so in you, we expect continuity of what your father was to your family and also to this nation. So you need to mark this word. We are also looking upon you. We know that the void is heavy. We know you are not the firstborn, but we've also seen you picking very directly from your father. So, and we are with you. Join hands with other leaders so that we can be able to perpetuate the legacy of Mzee Moi. Once more, pole from the entire of the 47 county governments.
Unategea Ruben.
Huku rambirambi zikiendelea kutolewa kwa familia ya mwenda zake rais mstaafu Daniel Moi aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha KANU katika kaunti ya Uasin Gishu kwa muda wa miaka 8 na pia mwandani wa Moi mzee Jackson Kibor ametoa kumbukumbu zake za maisha yao ya ujana. Kibor amesema maishani hajawahi kutana na kiongozi kama mzee Moi, kwani uongozi wa mwenda zake ulikuwa wa kupigwa mfano. Mzee Kibor amesema wengi wa viongozi waliotangamana na Moi ni viongozi wa kuigwa kama vile rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki.
Mimi namwambia nyinyi vijana, Moi, kama nyinyi nakaa, kama kuna viongozi nakaa kama Moi, ndio najua Kenya, najua iko na viongozi. Na hata Kenyatta, Kenyatta ilikuwa kali kwa macho peke yake. Ukiona macho ya Kenyatta nyekundu, watu naanza ni watu najua kiongozi iko. Moi ilipoingia, nafikiri Moi ilikaa alikaa kama vile Kenyatta ilikuwa nakaa. Na uongozi, mi bado kuona uongozi kama ya Kenyatta na ya Moi bado kuona, lakini iko tu. Hata Kibaki ilipoingia, najua Kibaki ilikuwa grupu ya hao wazee. Kibaki ndio hata yeye ilikuwa naongoza, lakini yake yeye ilikuwa na elimu kali zaidi kwa mambo ya uchumi. Yeye ilikuwa najua hata hii mabarabara unaona yanaendelea Kenya ni Kibaki.
Unasikiza.
Wananchi na wakazi kutoka kaunti mbalimbali nchini wanazidi kumwomboleza Rais mstaafu Daniel Moi aliyefariki mapema hiyo jana. Kule Mombasa, wakazi wamesema kwamba wakati wa utawala wa Moi walipata maziwa ambayo yalichangia katika matokeo bora shuleni. Pia wakazi wameongezea kwamba katika kipindi cha uongozi wa Moi amani ilikuwepo ikilinganishwa na wakati huu, kwani tangia kuwepo na uhuru wa kuzungumza kumekuwa na uchochezi wa mara kwa mara.
Ilikuwa ni kitu ambacho kinatuweka sisi skuli. Watoto wangeenda and they used to perform very well katika skuli kwa sababu yale maziwa na yalikuwa matamu matamu sana. Sijui kama nyinyi mliwahi kuyapata, lakini mimi ilikuwa yale maziwa ndo ambayo yalikuwa yanipa mimi mori sana na moto ule wa kwenda shuleni. Na kando na maziwa, tuangalie Kenya ilikuwa namba ngapi katika taifa kwenye amani. We used to be number one in peace. Sio kama wakati huu tunapata insecurities na mambo mengine. Ilikuwa mtu mmoja akifa atatafutwa aliyomuua mpaka apatikane. Ilikuwa inafanya curfew kila mahali. Kenya was very peaceful, watu walikuwa wanaheshimiana. Hii mambo ya freedom of speech imekuja imeharibu taifa. Ilikuwa mtu anachuja yale maneno ambayo anazungumza kwa mdomo wake. Ama kweli ni kiongozi ambaye kwamba hatuwezi kumsahau, na namuomba.
Na tukisalia na taarifa hiyo, kule katika kaunti ya Trans Nzoia, viongozi na wakazi wa kaunti hiyo wamemsifia Mzee Moi kwa utendakazi wake alipokuwa madarakani. Wakiongozwa na mwakilishi wa kina mama kaunti hiyo Janet Wanyama, wamemtaja Moi kama kiongozi aliyependa elimu na dini, na hivyo basi chini ya uongozi wake shule na makanisa ziliweza kujengwa, huku kiongozi huyo akiwahimiza viongozi wenzake na Wakenya kwa ujumla kufuata nyayo za Moi.
Yeye akiwa ni mjasiri wa kuunganisha Wakenya tabaka mbalimbali, na tena yeye ni mcha Mungu kwa sababu alijenga mashule, akajenga makanisa na akaonyesha kwamba yeye ni kiongozi ule anastahili, kwa sababu mambo yake alikuwa anaweka Mungu mbele kwanza na ndiposa afate. Nataka niseme hivi kwa ufupi, kulingana na siasa, kweli hakika Moi angekuwa ni mtu wa kutumia kimabavu, sisi wa Kenya huenda ikawa wengi tungepoteza maisha yetu na angehubiri ukabila miongoni mwa wananchi, hakika sisi hatungekuwa jinsi tulivyo saizi. Mimi nataka nikumbushe viongozi wenzangu, wakati huu tunapomwomboleza baba wa taifa, sisi pia tuige mfano ule ule. Hatutaki kutengamana kwa sababu ya misingi ya kikabila ama tunatofautiana kwa sababu ya siasa, kwamba huyu akisema hivi huyu mwingine anapinga. Hiyo sio demokrasia yenye baba Moi alikuwa anataka katika nchi yetu ya Kenya.
Unaendelea kutegea habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Ni afueni kwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko baada ya taasisi ya kutoa mali iliyoibwa maarufu kama Assets Recovery Agency kuagizwa kufunguliwa kwa akaunti tano za benki za kiongozi huyo ambazo zilikuwa zimedhibitiwa kuanzia mwezi Disemba mwaka jana. Agizo hilo linafuata wito wa mawakili wake Harrison Kinyanjui, Cecil Milner na George Kithi ambao wameiambia mahakama kwamba muda uliokuwa umeitishwa na taasisi hiyo kwa kuzichunguza akaunti hizo ulikamilika, huku mteja wao akiendelea kutaabika kwa kukosa fedha za kujikimu. Aidha, mawakili yao wamemwambia hakimu mkuu wa mahakama Milimani Martha Mutuku kwamba taasisi hiyo vilevile haikufika mahakamani kwamba muda zaidi wa kuendeleza uchunguzi huo. Ikumbukwe Sonko alilalamikia kudhibitiwa kwa akaunti zake akisema kwamba hakuwa na uwezo wa kuikimu familia yake kwani hata mshahara wake kama gavana ulikuwa umedhibitiwa. Wazazi na wanafunzi 14 wa shule ya msingi ya Kakamega wanazidi kuomboleza vifo vya 14 hao na huku wengine wakiendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya Kakamega. Tangia kisa hicho kutokea, kumekuwa na maoni tofauti kuhusiana na mkasa huo, huku wengine wakisema kwamba mwalimu aliwashtua wanafunzi hao, hali iliyosababisha kuanguka wakishuka ngazi, huku pia kukibuka madai ya dini kuhusika, madai ambayo yameibuliwa na aliyekuwa seneta wa Kakamega Boni Khalwale akihusisha vifo hivyo na kile amekitaja kama ushetani. Tayari mmoja wa wanafunzi wa dini la Kiislamu aliweza kuzikwa hiyo jana, huku mwingine akitarajiwa kuzikwa hii leo mwendo wa saa 8 baada ama ibada ya wafu inatarajiwa kufanyika wiki ijayo.
Mtoto very active, alikuwa mtoto mchangamfu, hata nashangaa brother yake anashangaa Kate ameenda wapi.
Nimejiuliza maswali mengi sana. Ung'ang'ane na mtoto akiwa mdogo, upande naye milima na mabonde, kupigania maisha ya mtoto wako. Alafu wakati ambao unatarajia kuanza kuona mabadiliko ya mtoto, kifo ya ghafla inatokea tu na inamchukua. Hata serikali ije na staili gani, hawatawahi replace nafasi ya watoto.
Ni mtoto mwenye alikuwa akiona kitu kibaya ananiambia, "Mama, hii ni mbaya, nijipe moyo tu."
Hatujapata any official communication kutoka kwa shule. Tumekuwa mochari, tukaona senior teacher ndo amekuja akachukua majina za watoto na wazazi na namba za simu na wakaondoka.
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Ruben FM kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku na wanahabari wetu waliobobea.
Naam, na hatimaye tutamatishe na kaunti ya Kisumu ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha amefika katika kaunti hiyo ya Kisumu ili kutathmini usajili wa kujiunga na kidato cha kwanza kwa wanafunzi wa mtihani wa darasa la 8 mwaka jana KCPE. Magoha amesema wengi wa wanafunzi ambao kufika sasa hawajajiunga na kidato cha kwanza huenda wamehamia kaunti tofauti, huku waziri huyo asilimia 99 ya wanafunzi tayari wamejiunga na shule za upili. Magoha amemtaka mkuu wa elimu katika kaunti hiyo kuhakikisha wanafunzi wote wanafika shuleni. Katika zoezi la leo, Magoha amefanikiwa kuwapata wanafunzi 10 watakaojiunga na shule za upili.
For a number of 10,000 students who are scattered.
Nilikuwa nadhani ushanieka.
They are mainly in Narok and Kajiado, in Embu, in Nyandarua, in Tana River.
Nasikia nimekuja kama nimechukua.
Otherwise, we are at 99%, which is thoroughly commendable for this effort. I have a team involving the whole of the provincial administration, Teacher Service Commission, and of course our officers, both field and the headquarters officers are in the field. But the important thing is that you have seen that even at 99%, today I still found another 10 students here in Kisumu. My request is that everybody from where they are operating must continue to identify where the children are. I was told by the education head here, Mr. Chepkawai, that he's looking for 213 children. I have now discovered 10 for him. He still has 200 to identify between tomorrow and Friday.
Kwa habari za kina, utendeti na zinazoaminika, tegea stesheni ya Ruben FM saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku.
Naam, dakika ni 12 baada ya saa 7 mchana, nitakuwa nampisha mwenzangu Bosco Kadhima aweze kukutaarifu yanayojiri viwanjani.
Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp neemt de bal aan. Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp. Oh!
Naam, hujambo na karibu kwa habari za michezo awamu ya saa 7. Jina langu ni Bosco Kadhima. Tunaanza na soka. Ni kwamba mwenyekiti wa bodi mpya ya uchaguzi wa shirikisho la soka nchini FKF Kenneth Tikolo ameahidi kuwa wataendesha shughuli hiyo ikiwa ni kwa njia ya kufana na ya uwazi. Tikolo atasaidiana na Patrick Onyango ambaye ni mshauri wa masuala ya kuendesha michezo katika FIFA. Onyango vilevile atakuwa na hudumu kama katibu. Mwanahabari Asli Hassan Kauleni, refari wa zamani Alfred Linya pamoja na Samuel Karanja, Rachel Muthoga na Elian Ambuga na Andrew Mudibo watakuwa kama wanachama. Akizungumza baada ya FKF kuzindua rasmi bodi hiyo ya maafisa wanane jijini Nairobi siku ya Jumatatu, Tikolo alihakikishia Wakenya kwa uchaguzi utafanyika kwa muda uliowekwa na shirikisho la soka duniani FIFA, ikiwa ni tarehe 30 Machi mwaka huu. Bodi hiyo mpya kabisa baada ama bodi hiyo ni mpya kabisa baada ya ile iliyokuwa inaongozwa na Profesa Edwin Wamukoya kutupiliwa mbali kufuatia utata uliosababisha uchaguzi huu uliopangiwa kufanyika Disemba 7 mwaka 2019 kufuatiliwa mbali mnamo Novemba tarehe 13 iliyofuata. Wakati huo huo, afisa mkuu mtendaji wa FKF Barry Otieno hiyo jana alieleza sababu zilizofanya mkutano kati ya waziri wa michezo Amina Mohamed, rais wa shirikisho la soka nchini FKF Nick Mwendwa, mahakama ya kusikiza kesi ya michezo SDT, msajili wa vyama vya michezo na maafisa wa FIFA kukosa kufanyika. Majukumu ya bodi hiyo ambayo imetengewa afisi katika makao makuu ya FKF ni kuendesha uchaguzi kutoka kaunti hadi kitaifa, Kuandaa uchaguzi na pia ama itakuwa ikisikiza vile vile rufaa. Kwingineko ni kwamba shirikisho la soka duniani FIFA limempiga marufuku ya maisha aliyekuwa mchezaji wa Kakamega Homeboyz raia wa Uganda George Mandela. Hii ni baada ya shirikisho hilo kumpata yeye na watatu wengine na hatia ya kuweza kuziuza mechi wakati wakichezea klabu ya Kakamega Homeboyz. FIFA ilichukua hatua hiyo kufanya uchunguzi baada ya mwenyekiti wa Kakamega Homeboyz Cleophas Shimanyula kuwapiga kalamu makocha wakuu ama kocha mkuu Paul Nkata, Moses Chikati, Festus Okiring, Festo Omukata na George Mandela. Aidha, FIFA imewapiga marufuku ya miaka 4 Moses Chikati, Festus Okiranga, huku akieleza kwamba Mandela ndiye aliyekuwa kitovu cha maovu hayo. Tukisonga maju ni kwamba Liverpool imeingia katika raundi ya tano katika kipute cha FA. Hii ni baada ya kumng'ata Shrewsbury bao 1 bila jawabu. Liverpool na ambayo ilichezesha kikosi chao cha kinda wasiozidi umri wa miaka 23 ilipata ushindi wa umuhimu baada ya mchezaji Ronwen Williams kuweza kujipiga bao katika dakika ya 75. Kikosi hicho kilikuwa chini ya kocha wao Noel Critchley na sasa watakuwa wanachuana dhidi ya Chelsea katika awamu ya raundi ya tano. Ni hayo tu kwa sasa. Habari zingine za sport itakuwa ni mwendo wa saa 10 na Ibrahim Ahmed Almasi. Jina langu ni Bosco Kadhima.
Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp neemt de bal aan. Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp.
99.9.
Naam, habari hizo za michezo naye Bosco Kadhima. Msikilizaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha habari za Ruben FM awamu ya saa 7 mchana zikiwa zimekatika 16 dakika baada ya saa 7. Jina langu ni Moruri Denson. Saa 8 kamili usikose kujiunga naye Martin Bunyali kwa habari zaidi japo kimuktasari. Tuonane siku ya kesho. Kwa heri. Asanteni sana kwa kutizama, tuonane siku ya kesho.